Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba leo nitatoa mawazo yangu au nitazungumza tu kwa ajili ya msaada, na naongea kwa sababu leo kuna video nimeiona ambayo ni mambo ambayo niliongea mwaka 2024 kwenye mwezi wa 4 hivi tarehe kama 16 mwezi wa 4 2024, nasema kwamba Bwana amenifunulia kwamba naona uchaguzi unadiskasiwa kule jeshini, tena kwenye jeshi la wananchi. Kwa hiyo nikaona siku ya leo kuna video ina kama lisali moja, saa 1:30 hivi au dakika 20 ya ndugu mmoja anaitwa Tesha, ametoka naye akiwa anazungumza. Nataka niongee kwa vitu viwili. Kama ni kweli yule ndugu ni mtu wa jeshi, kuna mashauri nataka niyatoe hapo. Lakini kabla sijazungumza haya, hebu kwanza uangalie kwa kipande kidogo sana ambacho nilizungumza, maana baada ya video hii niliyoiona, ile video kule nimeiblock ili watu wasitazame, kwa sababu kuna vitu niliongea vikali sana na vikubwa sana, na nafikiri wengi mliona. That's why pia nawasihi watu mnifuatilie, sababu kuna video ambazo unabii ukiwa unatimia huwa nazitoaga, sababu unajua zikiendelea kuwepo zitaleta mambo yasiyofaa. Hebu angalia, alafu nirudi niseme jambo.
Jambo la pili ninaomba nizungumze hapa sasa, na naomba nizungumze kwa heshima, kwa ustaarabu, maana ni eneo ambalo kidogo ni nyeti sana, eneo ambalo ni very sensitive. Ninaomba nizungumze kwa namna nzuri sana na kwa namna ya kujenga. Nimeonyeshwa uchaguzi unadiskasiwa jeshini. Narudia. Nimeonyeshwa huu mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2025 unajadiliwa jeshini, sio kwenye jeshi la polisi, jeshi la wananchi Tanzania. Narudia tena, mimi nimeonyeshwa kwa imani yangu ya Ukristo, nimelala usiku nikaota ndoto, nikaona kwamba kuna kule wanajadili kwa chini, wanajadili mchakato huu wa mambo ya uchaguzi. Alafu nikaona kuna makundi mawili. Kundi moja ni dogo sana, wana skills, wana maarifa ya hali ya juu, alafu hawajulikani. Maarifa ya hali ya juu. Kama ni ukomando, hawa itakuwa wamezidi. Yaani wao wamezidi, yani wamezidi ukomando. Wako fire. Kikundi cha watu wachache.
Yeah, habari za wakati huu wa Tanzania. Kwa majina naitwa Captain Tesha, afisa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika kikosi cha Saki, kwa maana kwamba ni shule ya anga ya kijeshi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunipa uhai na afya mpaka muda huu ambapo nazungumza nanyi Watanzania wenzangu, nikiwa na maumivu makubwa sana moyoni juu ya haya yanaendelea katika nchi yetu. Nimejaribu kutafakari sana mpaka muda mwingine kufikia kumshirikisha Mungu kwamba nikiwa naiona hatari kubwa sana ambayo ipo mbele yetu kama taifa. Haikuwa rahisi hata kidogo kwangu mpaka leo hii Watanzania kuniona nikiwa mbele yenu naongea haya mambo haikuwa rahisi, kwa sababu nazijua taratibu zetu za kijeshi jinsi zilivyokuwa ngumu, hasa kwa mambo kama haya. Haikuwa rahisi hata kidogo kutafakari mpaka kuamua kufanya hiki. Kwa maana hiyo sasa nikiwa naifahamu hatari hiyo iliyopo mbele yangu juu ya hichi ninachokifanya kwenye utaratibu wetu, desturi zetu, pia katika mambo mengine, sitojali hizo hatari kwa namna yoyote, sitomwogopa mtu yoyote, ila heshima kwa wakuu wangu itabaki pale pale. Hivyo basi nimeweza kuandika barua kwenda kwa wakuu wangu wa kazi Kwa maana kwamba CDF na wengine, kuwaeleza kwamba siridhishwi kabisa kwa yanayoendelea nchini na naiona hatari kubwa sana sana katika taifa letu. Hivyo basi ni vema kama jeshi kuchukua hatua haraka sana kabla hatujachelewa, kwa kuwa imani pekee iliyobaki kwa Watanzania ni jeshi lao, japo muda mwingine wanasiasa wanajaribu kuliingiza jeshi letu kwenye mambo ya siasa, kulitumia ili uweze kufanikisha mambo yao, lakini tumebaki kuwa imara na bado tunaendelea kuaminika na Watanzania. Hivyo basi, kwa kuona hilo na kuona hali ambayo ipo kwa sasa, sehemu pekee na imani pekee ya Watanzania ni kwenye jeshi lao. Hivyo nashauri jeshi letu liweze kuchukua nchi haraka sana, haraka sana, na kuweza kuweka mambo sawa kuliko kuendelea kulazimisha kwenda mbele, hasa katika hili swala la uchaguzi. Baada ya kufanya hivyo, liweze kuwasikiliza wananchi kwenye taarifa, kwa maana kwamba taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi ziweze kuwasikiliza na maoni yao, Wanasiasa wazalendo waweze kusikilizwa nao, wenye uchungu na taifa hili wapo, wanajulikana.
Ndugu wananchi, naitwa Kanali Bernard Masala Mlunga, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina utaarifu umma wa Tanzania kuwa kumejitokeza baadhi ya watu wanaotumia mitandao ya kijamii kuweka maudhui yanayochochea kuliingiza jeshi katika mambo ya siasa. Aidha, baadhi ya hoja hizo zinatolewa na watu waliopo katika mazingira ya kijeshi, kujinasibisha na jeshi, walioachishwa na jeshi kwa tabia na mwenendo mbaya, pamoja na kujihusisha na siasa na wanaharakati. Kwa mantiki hiyo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapenda kuutaarifu umma wa Tanzania kuwa linaendelea kutekeleza majukumu yake kikatiba kwa uaminifu, utii na uhodari kwa kuzingatia kiapo chetu. Asante.
Sasa naomba nikusomee kitabu kile cha Methali. Huyu ni Mfalme Solomoni akiwa anashauri, anasema hivi, anasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Katika engo ya taifa anasema ukiwa hakuna washauri, anasema taifa litaanguka, lakini pakiwa na wingi wa wanaoshauri, anasema taifa huokolewa, au anasema wokovu huja. Kwa kumbe ili taifa liweze kuokolewa na vita na vurugu, ghasia, maanguko, mipasuko, lazima kutokea washauri wengi wanaoshauri kuhusu afya ya taifa, kuhusu uhai wa taifa, kuhusu mwenendo na kadhalika. Kwa nimeona pia mashauri mengi yamekuwa yakitembea, na nafikiri hata mimi ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu wale wa kwanza wa kwanza kuanza kushauri. Nimeshauri sana sana sana. Viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushauri wangu tu, hebu tu msipuuze haya mambo wanaozungumza hawa watu, hebu tu myafanyie kazi. Watu mlioko kule CCM ambao ndio chama tawala, hebu msipuuze haya mashauri wanayoyatoa, msiyapuuze, hebu tu myachukue mchakate, mwafanyie kazi. Mimi huo ndio ushauri wangu, kwa sababu nimeona kuna nabii zingine mimi nimezitoa, zitatenguliwa hizi nabii endapo kama yale ambayo nimeyashauri yakifanyiwa kazi. Kitabu kingine ambacho Solomon ameshauri tena ni kitabu kile cha Methali sura ya 24 mstari wa 6, anasema maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. Bado Solomoni anazidi kusisitiza kwamba usifanye mashauri ya akili yako mwenyewe, kuna washauri wengine ambao wanaposhauri basi wokovu huja. Mimi nawaomba na nawasihi viongozi wetu wa nchi ya Tanzania, chukueni ya mashauri ya hawa watu, chukueni mashauri ya hawa watu kabla kweli ya tarehe 29, basi angalau mwe mmejenga mwafaka wa kitaifa. Nimesikia pia ndugu amesema kwamba kabla ya tarehe 29 atarudi tena. Unajua kuna kushinda uchaguzi alafu kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo Mungu awape hekima, na mimi nawaombea sana, Mungu awape hekima Mungu awape ufahamu. Najua hekima mnazo, lakini Mungu awaongezee hekima. Najua ufahamu mnao, ila Mungu awaongezee ufahamu zaidi, muweze kutenda yale yaliyo mema. Mashauri ya hawa watu msiyapuuze. Tumeanza sisi viongozi wa dini, watu wa siasa, sasa mkuja tena watu wa jeshi wameshaanza na wenyewe. Hii ishara sio nzuri, hii ishara sio nzuri, sio nzuri kabisa. Yani ni indication ambayo haipendezi. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwamba kwa sababu mwanzoni nilishauri nikasema, na leo pia nashauri kwamba hebu chukueni haya mawazo ya hawa ndugu yafanyie kazi. Kuna mahali tutakaa vizuri. Binafsi yangu naitakia nchi yangu amani, naitakia nchi yangu iwe na utulivu, na hata uchaguzi uwe ni uchaguzi wa amani wenye matengenezo, sio uchaguzi huu ambao nauona sasa hivi, uchaguzi wenye matengenezo ambayo yatafanya kila mmoja aingie kwenye uchaguzi kukiwa kuna mpasuko, kila mtu aridhike. Kwa hiyo mashauri yangu, hebu tuyachukue tu na tuyafanyie kazi. Mimi ni mtumishi wa Mungu niliyoko hapa Tanzania. Haya mambo nayaonyeshwa kwa njia ya ndoto, na yote ambayo nimeonyeshwa kwa njia ya ndoto yatakuja yatimie, lakini mnaweza mkayazuia yasitimie. Narudia tena, nabii ambazo nimezitoa zote zitatimia, zote zitatimia, lakini mnaweza mkazitengua zisitimie kwa kufuata mashauri ambayo nimeyatoa, lakini pia na mashauri ya watu wengine tu ambayo wameyatoa. Mimi nawatakia amani, nawatakia upendo, nawatakia furaha, nawatakia maamuzi yaliyo mema kwa ajili ya nchi yetu na kila mmoja. Bwana Yesu abariki sana. Siku ya kesho ni siku ya Jumapili, tuna ibada hapa muda wa saa 8 kamili mchana mpaka muda wa saa 10 kamili jioni. Siku za wiki hizi Mungu hajanipa kibali cha kuonana, maana pia bado hatujapata eneo ambalo litakuwa ni maalum kwa ajili ya huduma. Eneo ambalo tunafanyia huduma ni la kuwazima tu, kuwazima tu, ni eneo la familia ambalo wamelitoa kwa kuwazima tu, tufanye kwa muda. Kwa hiyo Mungu akitupa neema tukapata eneo letu tukajenga hapo, basi hapo tutakuwa kuna nafuu hata kuonana muda wote. Lakini kwa sasa hivi na pia hali hizi ambazo zipo, siruhusu kuonana muda wa katikati ya wiki. Kwa hiyo njoo kesho saa 8 kamili mchana, tena saa 8 ile ya kizungu. Ukija saa 10:30 utakuta tumemaliza. Muda ni masaa 2 neti, ibada imeishia hapo. Tuna ibada za kinabii pia, unakuja nikikuangalia, Mungu amenipa neema ya kutambua hata hatima za watu. Kwa pia ukija naweza nikakuangalia alafu nikajua nini unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo njoo tu, njoo tu. Lakini pia wale ambao mna support huduma hii muendelee kusupporti. Tunahitaji fedha, fedha kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja na kujenga hapo madhabahu, mahali pa kukutania kabisa. Tunahitaji fedha. Lakini pia tuna changamoto ya usafiri, usafiri ambao mtu anaweza kuutumia kutoka labda Arusha kwenda Dar es Salaam kwenda Mwanza, yani usafiri ambao utakuwa ni mkubwa, sio hizi gari ndogo hizi ambazo ukienda tu hapa na Moshi tayari kimekufa. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo hiyo. Kwa hiyo wewe ambaye kabisa Bwana amekubariki kuwa na usafiri mkubwa zaidi ya 1, 2, 3, basi utusaidie mmoja kwa ajili ya kuweza kufanikisha kazi ya Mungu. Basi mbarikiwe sana. Namba yetu inapita hapo chini ya sadaka, zaka, changie tu na Bwana atakutia nguvu. Lakini wale pia ambao mmeweka nadhiri zenu mbele za Mungu, kwamba Mungu kunifungua atafanya kitu fulani, basi Bwana atawafungua na mtimize nadhiri zenu. Mbarikiwe sana na muwe na usiku mwema. Amen.